Naitwa Philbert, ni updates 24/7. Hakikisha kwamba uondoke kwenye YouTube channel yetu. Lakini trending story ni kumuhusu H Baba. Sasa hivi tuende moja kwa moja, na ulifahamu kauli yake iliweza kumletea matatizo kidogo. H Baba aliweza kusikia kwenye moja kati ya interview akizungumza kuhusiana na wasanii wetu kujiwakilisha wao, lakini hawawakilishi nchi yetu ya Tanzania, kwani wamekuwa wakifanya performance bila kuweka wimbo wa taifa na vitu vingine kama hivyo. Interview hii hapa ilienda mbali zaidi na kukatokea maneno tofauti tofauti na ilionekana kumlenga Diamond Platnumz, msanii ambaye ameenda kimataifa kwa asilimia kubwa zaidi. Sasa jana kulitokea ugawaji wa tuzo za CAF kwa mwaka 2019 pande za Misri, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuhudhuria shughuli hiyo hapo. Sasa mmoja kati ya meneja wake ambao wameongozana naye pia kwenye shughuli hiyo hapo, Mendes SallamSK, yeye pia ameonekana kutupa kijembe kwa watu ambao wamedai kwamba Diamond haiwakilishi nchi bali anajiwakilisha yeye anapokuwa kimataifa. SallamSK ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha yake akiwa na mzungu pande za Misri pale, na walikuwa wakipiga story mbili tatu na vitu vingine kama hivyo. So baada ya kuposti picha ile pale, aliandika caption ambayo imetafsiriwa kidogo kwamba ni dongo au imemjibu H Baba. So Sallam aliposti picha yake anapiga story na mzungu kama ambavyo nimekuambia, itapita hapo utaiona, lakini alisindikiza pia na caption hii hapa: nikiwa naitangaza Tanzania na hapa nikiwa naelezea kwa kina zaidi, alafu akaweka bendera ya nchi yetu. So washikaji kibao walikuja kwenye uwanja wa comment na kumshushua pia, kuonyesha kama utani fulani hivi au kuonyesha pia ujumbe umemfikia muhusika. Mmoja kati ya meneja mwingine wa Diamond Platnumz anafahamika kama Babu Tale, yeye alidondoka kwenye uwanja wa comment na kuandika unajitangaza wewe sio Tanzania, alisikika kijana mmoja akiongea. So comment hii hapa au caption hii hapa pia inatajwa au inaonekana moja kwa moja kumlenga H Baba ambaye amekuwa akitoa maneno tofauti tofauti kumuhusu Diamond na kuhusiana na yeye kuiwakilisha nchi. Kwa hiki ambacho kinaendelea between Diamond Platnumz na H Baba, una maoni gani?